Njorua ya Kothi part 2 nĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwa Kameme FM na kũrĩa mũtambo-inĩ wa kũrĩa gwa Paũlũ Babu Owino, onake e live on Facebook nĩgetha onake mafans ake makorwo makĩrora kiongozi yetu, kiongozi wetu agũtwĩra atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkorwo twĩna maingĩ, nĩ twaririe ndeto nyingĩ mũno cia Babu Owino mheshimiwa. Wenda gũcigua na njĩra ndikĩru, ingĩra YouTube-inĩ kana mĩtambo-inĩ itũ ya Kameme FM, ona kũrĩa gwake kwa Honorable Babu Owino, na nĩ ũgũkorwo ũkĩigua kũrĩa aciarĩirwo Bondo, akĩrerwo nĩ mamu wao Ndorokathi, akĩrĩa thĩna, akĩrerwo na mbeca cia chang'aa, na maũndũ marĩa mothe agereire, na kũrĩa guothe okire na akĩambatĩra ũguo, Ngai akĩmũiguagĩra tha, Ngai akĩmũiguagĩra tha, nginya rĩu harĩa tũkwanjĩrĩria part 2 ya rũgano rwa gũkorwo atĩ rĩu nĩ mũmbunge. Aingĩrire mbunge atĩa? Twatigĩte auga nĩ kũrora arorire akĩona eka survey, akiona kũrĩa nĩ nguoya. Hau nĩho tũkwanjĩrĩria, no ndũkariganĩrwo nĩ mwanake wĩna digirii nyingĩ mũno, no mwanake ũgereire mawaganu o ta manake arĩa angĩ.
He takĩ Ĩĩ, ahana o ta ithuĩ.
Karibu sana mheshimiwa, umehang.
Niko nasikia kabisa
Tumesema uko kijana umepitia.
Na, na madigrii mingi.
Oh, lakini nikikudanganya bibi yako Muthoni atakwambia.
Naelewa kabisa hapa na pale.
Ah, kabisa. Karibu sana. Good afternoon.
Good afternoon, mrembo, mambo?
Tumefurahi sana, fiti sana, tumefurahi kukuona leo.
Niko sawa.
Na umetoka Kotiko.
Nimetoka koti sahii, nilikuwa huko Kahawa Court.
Mhm. Yes.
Kuna wale vijana wa Mawego wanane walishikwa wakakuwa charged na terrorism.
Mm. Yes. Mm.
Tumemanage, mimi ndo nilikuwa wakili wao na nilikuwa nawafanyia kazi bure.
Mm. Yes.
Nimemanage, saizi wamekuwa released na cash bail ya 50,000 each.
Oh, uh-huh. Aya.
Na juzi on Monday nilikuwa Thika High Court, wale ambao walishikwa wale watu 58 kutoka Juja, kutoka Thika, kutoka Kiambu na sehemu zingine za Murang'a, walikuwa watu 58.
Yes. Uh-huh. Mm. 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 Yes. Mm.
Nilimanage kuwatoa na walipewa cash bail ya 30,000 each.
Wow. Wow.
Tuliappeal decision venye walipewa cash bail ya 100,000 each, ya shilingi 100,000 kila mtu.
Mm. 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 Wow.
Niliappeal High Court ya Thika na wakareduciwa, wakatoka na cash bail ya 30,000 each.
Mm. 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 Thank you so much.
So mambo imekuwa nzuri sana. Nataka niombe msamaha, nimekuja late kidogo kwa sababu nilikuwa kotini.
Asante sana. Usijali, usijali. Tumeota hakuna haja ya msamaha. Ile kazi umetoka kufanya ni ya watoto wetu.
Ndio.
Ukizaa mkora ni wetu.
Ndio.
Ukizaa pasta ni wetu.
Wetu.
Ndio.
Ukizaa politician ni yetu.
Wetu.
Ndio.
Kwa hivyo yote ni yetu.
Ni kweli kabisa.
Mtoto hatupwi.
Ndio.
Kwa hivyo umefanya kazi mzuri sana kwenda kuwatetea hao watoto wetu.
Ndio.
God bless you so much.
Ndio.
Kidogo show imeshika moto kidogo.
Ndio. Iko juu.
Kuna wale ambao walisikia ni kama imewakera na wao ni wakero na majina yao pia karibu
Inafanana na kukerwa.
Eh, wanakera.
lakini Kameme ni ya kila mtu. Kameme ni ya kila mtu. Thank you so much. Tumekuwa tukipokea very positive remarks na of course watu wameongea mambo mazuri sana kukujua, kana positive comments.
Ndio. Ndio.
Tumefurahi na kuna maswali nyingi hatukuuliza.
Ndio.
Niliambiwa uliza Umosh alimsaidia huyu Umosh mwenye alimuhost pale, ule alikuwa foreman.
Ndio.
Omosh alienda wapi? Ndio sasa tusikie ukiwa campus ndivyo uliingia bunge.
Ndio.
Tutaanzia hapo ndio tuende the other journey of you being in politics.
Ndio.
Yes.
Sasa mambo ya Omosh, Omosh tuko naye kila siku.
Mm. Oh. Hey, haya.
Omosh ni mtu wangu sana.
Ule alikuwa foreman, ule alikuwa alikuhost Kawangware.
Ndio. Na hii 2027 tunaweka Omosh MCA.
Mm. Oh.
Atakuwa MCA hapa Nairobi.
Ah, nice.
So tumeshapanga naye, tunataka at least Mungu akijalia yeye mwenyewe awe MCA.
Wow. Yes. Uh-huh.
So tuko naye kabisa.
Uh-huh. Wow.
Ndio.
Ulisema sasa vile ulikuwa president for four terms.
Four terms.
Four terms. Hiyo ni miaka ngapi?
Ndio.
Term iko one year.
A term ni one year.
Oh, so 4 years.
Yes. For 4 years.
Four terms.
Yes.
Ulikuwa president mpaka sasa ukakuwa president ya wale mapresident wa the university.
Yes, ilikuwa inaitwa Kenya Universities Students Organization, KUSO.
Na, mm-hmm. Yes.
So mimi ndio nilikuwa tena rais wa universities zote nchini Kenya.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Ndio.
Na kazi yako ilikuwa, tulikuwa tunaona nyinyi mnaharibu tu barabara. Wewe ulituambia why you guys were demonstrating ni vile mlikuwa mnafinywa.
Ndio.
Ndio, ni kufinywa sana.
Yes.
HELB ikidelay. HELB ni ile pesa ambayo serikali wanapatia wanafunzi kusomeshwa, kisha watarudisha baadaye.
Yes.
Na hiyo HELB ikidelay, mwanafunzi hawezi enda darasani. HELB ikidelay, mwanafunzi hawezi nunua chakula. HELB ikidelay, mwanafunzi hawezi fanya mtihani, hawezi pata mahali pa kulala kwa sababu lazima alipe accommodation, hostel.
Yes.
Kwa hivyo hiyo HELB ikidelay, mwanafunzi hata hawezi toka nyumbani, maanake kutoka nyumbani kukuja kwa university lazima utumie pesa, na hiyo pesa wazazi hawana au vijana hawakukuwa nayo. Hiyo ndio ilikuwa inafanya ninapeleka watu maandamano, kwa sababu nilijua siri.
Yes.
Siri ilikuwa kuenda maandamano, kisha pesa inakuwa released kwa wanafunzi.
Inapatikana Wow.
Ndio.
Tukiwa tu pale juu, nataka tukiingia siasa hatutarudi nyuma.
Ndio.
We cannot ignore zile mambo tunasoma na tuna announce huku kwa news about sasa university, wale vijana na wasichana wetu hawakuweza kuingia universities.
Ndio. Ndio.
The number is too high.
Ndio.
Those who are not joining.
Ndio.
What would be your view? Ungesema nini?
Umejua Baby Top, kuna shida hapa nchini Kenya. Unapata kwamba wanafunzi wanafanya mtihani karibu milioni 1 kila mwaka.
Yeah.
Kwa milioni 1 utapata only around 200,000 ndio wanaenda university. Inamaanisha 800,000 hawapati nafasi. Na ni kwa nini? Kuna na hata hawa 200 hawataenda kwa sababu maneno ya fees. Wazazi wanapitia mambo mengi sana. Wazazi venye niliwaambia wanafanya kazi zingine zenye ukisikia ni za kuhurumia wazazi.
Yes.
Lakini wanafanya haya yote ili waelimishe watoto wao. Na tuliongea vizuri ya kwamba mama mboga ambaye anauza mboga, baba ambaye anaenda jua kali, baba ambaye anaendesha boda boda, baba ambaye anaenda kujengea watu, ambaye anapata shilingi 600 kwa siku, yule mama mboga anayepata shilingi 200 kwa siku, yule mama ambaye anauza chang'aa, jinsi ambavyo mamangu aliuza. Hawa mama, hawa baba hawajawahi shika shilingi 20,000 kwa mkono hivi.
Oh yes, imeshikana.
Imeshikana. Saizi university imewekwa iko juu, bei iko juu, gharama ya elimu iko juu Sasa, Kuliko ile tulisoma nayo.
kuliko ile mulisoma nayo.
Unaona, unaambiwa social sciences kama kuwa wakili, hizo ni kama between 100 to 300,000 Kenya shillings.
My God.
Kisha ukitaka kuwa daktari, medical courses ni 600,000 Kenya shillings.
Public university.
Public universities kuna hii new funding model ambayo ililetwa na hii serikali. Na hii sasa inakuambia kwamba hata mtoto wako akifaulu kwenda university hawezi ingia university, maanake hata mamake ama babake hajaishika shilingi 20,000 kwa mkono. Kama sahii high school ni between 9,000 na 15,000 for day scholars. Boarders ni around 40,000 and above. Sahii mwanafunzi anafukuzwa shule kwa sababu amekosa 9,000. Anakaa miezi 3-4 nyumbani na babake na mamake na wazazi wake. Haezi afford. Alafu huyo mtoto unamtolea fees kutoka hiyo 9,000 over 100,000.
Oh no.
Hiyo inamaanisha kwamba umeua elimu. La kusangaza chenye inatisha sana ni ya kwamba huyu mzazi ameuza wanyama wote kwa boma kuelimisha mtoto.
Kuku, ng'ombe, mbuzi,
Hawa wazazi, kila kitu. Hawa wazazi wanalimia watu, wameuza mashamba, wanafanya odd jobs ili waelimishe watoto wao mpaka university. Akishaenda university, Mungu akimjalia siku moja apate kazi, anaweza earn kama for example shilingi 50,000 tuseme tu hapo. Akipata kazi 50,000, serikali inachukua hapo kwa 50,000 inachukua 30% ambaye ni income tax. Hiyo ni 15,000. So uki earn 50,000 Unabaki 35.
Inabaki 35.
Hiyo 35 unataka kutumie mzazi nyumbani kwa sababu wewe ndio Wewe ndio unamtake care of mzazi na watoto wenyu.
Breadwinner. Uko na rent.
Sasa huyo mzazi unapelekea, unaweza tumia mzazi pesa ngapi kwa hiyo 35,000?
2,000. Uko na watoto wako.
2,000. 2,000, 5,000. Sasa nikuulize Baby Top, kati ya serikali na mzazi, serikali inakula 15,000 yako.
Mzazi mwenye amesweat.
Mzazi anakula ambaye amesomesha mtoto anakula 5,000.
Ah, wewe utatugonjesha. Ni kama hatuendelei na hii show.
Wacha nikuulize.
Hatujaifanya hiyo hesabu.
Wacha nikuulize, kati ya mzazi na serikali, nani anafaa elimishe mtoto bure kama serikali ndio inachukua pesa yote kwa tax?
Ni serikali ielimishe mtoto bure.
Bure. Kwa hivyo
Badala ya kuweka fees from 100,000 to 600,000.
Ndio. Kwa hivyo elimu inafaa iwe bure kutoka primary school.
Kwenda secondary ama high school na University, elimu iwe bure, kwa sababu serikali ndio inachukua pesa mingi zaidi kwa tax, kwa hata huyu mwanafunzi ambaye alilipa school fee.
Na university.
Hata kwa HELB, ukipewa HELB bado unalipa, si ni kweli?
Yes.
Na serikali inachukua 30% income tax, na tena on top of that, ukinunua chochote unalipa VAT.
Ya ile mshahara.
Sasa which means serikali inachukua over 25,000 ya salary yako. Wewe 25.
Unabaki na 25.
Hiyo ni kama una earn 50.
Mzazi unampatia elfu hata moja basi.
Imagine.
Na sio kila mwezi.
Sasa Imagine.
serikali inakukata kila mwezi.
Sasa ni serikali inafaa ielimishe watu wao bure. So utapata watu wengi sana waendi university kwa sababu hakuna karo ya shule. Mimi mwenyewe singeenda high school. Niliambia mzazi wangu, hakuna pesa, hakuna haja nikupatie stress. Nimepita KCPE, but sitaki nikupatie stress kwa sababu ninaona tunahangaika hapa na mambo ya kuuza chang'aa. So hakuna haja niende high school. Mpaka chief ndiye aliniongelesha. Huyo chief hata nimeongea naye leo, na wale wanafunzi wa primary school yetu, Central Primary School, leo wanakuja bunge, hata naenda kuwaongelesha sahii. Nilipanga wakuje bunge, saizi wanakuja pia waone bunge venye iko, niwaongeleshe kwa sababu nilitoka kwa the same primary school. Na sasa, my dear sister, unapata elimu sahii watu 800,000 hawawezi enda university.
No, no, no.
At the same time, colleges pia ziko expensive. Utapata si kila mtu anaweza pita kwenda university. Pia nasihi wazazi wetu, wale ambao wamepata grade ya kuingia college, wasomeshe. Wenye wanaweza kuwa electricians, wawe electrician. Wenye wanaweza kuwa plumbers, wawe plumbers. Wenye wanaweza kuwa wakifix tiles, waweze kuwa masons, waweze kujenga, waweze kufanya kazi yoyote. Bora una train mtoto wako awe trained kwa kitu fulani, hiyo kitu itamsaidia maishani. Na ninawaambia wazazi, msichoke. Usiku mchana, omba tu Mwenyezi Mungu. Amuka tu asubuhi, fanya tu hiyo kazi ambayo unafanya. Usichoke juu najua Mwenyezi Mungu atakusaidia mbele. Usichoke na huyo mtoto wako. Na kwa wazazi ambao watoto wao pia hawaperform vizuri kwa shule, hapo ni shida sana. Manake mzazi utaona anaweka pressure kwa mtoto wake. Asipoperform vizuri, anamwambia, "Umejua wewe ndio unamaliza pesa hapa yote, haifai ufanye hii na ile." Naambia hao wazazi, usiadhibu hawa watoto. Waongeleshe vizuri. Huyo ni mtoto wako.
Wacha kuwachukia.
Mtoto kama siku ya leo anapata 10% kwa mfano kwa hesabu, ama 20%, mwambie, "Kijana yangu, work hard. Ninajua tu kesho unaweza pata 20.
Utapata 20.
Na mwenye anapata 20, najua unaweza pata 40. Mwenye anapata 40, unaweza pata 60.
Unaweza pata 60.
Na mwenye anapata hata 70, unaweza pata 90 ama 100.
80 or 90.
Najua you can make it." Kwa sababu watoto wetu tukiweka pressure kwao, hawata perform vizuri.
Let's embrace our kids.
Let's embrace them. Hao ni watoto wetu, hatuwezi watupa. Huyo mtoto ambaye ulizaa ni wako. Na umejua si kila mtu anakuwa gifted na talented kwa njia ya elimu peke yake. Kuna njia mingi ya kusucceed kimaisha. Ukiona mtoto hakufanya vizuri, muingize kwa njia fulani nyingine, anaweza kuwa anafanya vizuri huko. Mambo ya maspoti wanaweza kuwa sawa. Ukiangalia mambo ya talanta tofauti tofauti, mambo ya kukuwa ma musicians, artist, inaweza kuwa sawa. So hii maisha ni kuona venye unasukuma hapa na pale. Si kila mtu anaweza kuwa msomi afaulu kimaisha.
Very good.
Wengine wanaweza faulu kwa njia tofauti tofauti. So mimi nasihi wazazi wetu to encourage watoto wetu, tusiwaadhibu. Manake atakuwa discouraged, ata feel shy, ata lose self esteem, ata lose confidence, na utapoteza mtoto wako. So,
Kwa drugs na mambo yengine.
Ataanza kuingia kwa mambo zingine zenye hazifai. So mambo ya elimu.